Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Naam, kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tunakisoma leo na kukihitimisha kitabu hichi cha Al-Mukhtasar Al-Mufid fi Qawaid At-Tauhid. Anasema Sheikh Mahmud Ibn Nuaim Al-Madani Al-Husaini, huyu ni mujtahidi wa katika zama zetu hizi katika maustadhi ambaye bado yuko hai mpaka sasa. Allah amemwafikia katika kuandaa na kuandika kitabu ambacho ni mukhtasar katika kuelezea tauhidi kwa mujibu wa madhhabu ya Ashaira, na alhamdulillah kitabu kizuri na kina faida ndani yake, pamoja na kwamba ni kifupi lakini kina faida ndani yake. Anasema Sheikh Mahmud hafidhahu Allah Ta'ala, al-muqaddima, akibainisha hadhihi al-muqaddimatu, huu ni utangulizi. Bismillahir Rahmanir Rahim, akimaanisha abtadiu bismillahir rahmanir rahim, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Alhamdulillah, kila jinsi sifa njema na mstahiki Mwenyezi Mungu Rabbil Alamin, Mola wa viumbe wote. Wassalatu wassalam, na rehema na amani ala sayyidina, zimshukie bwana wetu wa Maulana na kiongozi wetu Muhammad Sayyidil Mursalin, bwana wa mitume wote, wa imamil muttaqin, na imamu wa wacha Mungu wote. Wa ala alihi, lakini pia ziwashukie watu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasema wanazuoni katika tamshi la wa ala alihi wanaingia watu wa nyumbani mwake, lakini pia wanaingia watu wote wa umma wake. Tamam. Lakini kauli yenye nguvu wa ala ali ni kwamba watu wa nyumbani kwake, ingawaje wanazuoni wengine wakatilia nguvu kusema kwamba wa ala ali kwa maana umma wake wote. Tamam. Kwa hiyo zinachukulika tafsiri zote mbili. Wa sahbihi, na ziwashukie pia masahaba zake ajma'in wote. Waman tabi'ahum, na wale wote waliowafuata hao, kwa maana waliofuata masahaba mtume wakamfuata mtume na wakawafuata watu nyumbani kwa mtume biihsanin, kwa wema, ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Wa ba'du, na baada ya himdi na salam, fahadhihi risalatun mujazatun mufidatun, fahadhihi risalatun mujazatun mufidatun. Fahadhihi, basi hii risalatu ni risala. Risala tafsiri yake ni kitabu, lakini ni kitabu gani? Ni kitabu ambacho hakijafikia hadhi ya kuwa ni matni, na kitabu ambacho hakijafikia hadhi ya kuitwa ni kitabu, lakini pia ni kitabu. Katika vitabu kuna istilahi zao, sawa? Kitabu kikiwa kina kiasi kadhaa cha karatasi na hakijakusanya milango mingi, kinaitwa risala. Tamam. Matni vile vile, yani kuna viasi vyake maalum ambapo kwa hapa haraka haraka siwezi kuvidhihirisha katika akili kiasi nikavikumbuka, lakini kuna istilahi zake. Kama utakuta kuna risala, kuna matni, kuna kitabu. Tamam. Kwa risala ni kitabu, lakini kwa kuwa hakijafikia hadhi ya kuitwa matni na hakijafikia hadhi ya kuitwa kitabu, ndio maana kinaitwa risala, lakini tafsiri yake ni kitabu. Kwa ukitaka utasema fahadhihi risalatun, basi hii ni risala, au fahadhihi risalatun, basi hiki ni kitabu, mujazatun, kilichofupishwa, mufidatun, kilichojaa faida, kwa maana chenye kutoa faida. Sawa sawa. Fahadhihi risalatun, basi hichi ni kiji kitabu, mujazatun, kilichofupishwa, mufidatun, chenye kutoa faida, kwa maana kilichojaa faida. Samaituha, nimekiita kitabu changu hichi au kirisala changu hichi, al-mukhtasara al-mufida, maf'ulun bihi thani. Ili ha ni maf'ulun bihi awwal, al-mukhtasara al-mufida maf'ulun bihi thani. Tamam. Kwa samaituha, nimekiita kijirisala changu hichi au kiji kitabu changu hichi, al-mukhtasara al-mufida, ufupisho wenye faida, fi qawaid at-tauhid, katika kuelezea kanuni au misingi ya tauhid. Fi qawaid at-tauhid, katika kuelezea kanuni au misingi ya tauhid.
Tamam. Na tauhidi aliyoelezea yeye kama tulivyotangulia kusema kwamba ni tauhidi ya madhhabu ya Ashaira wal Maturidiyya. Tamam. Sababu Ashaira na al-Maturidiyya ni kitu kimoja, tofauti yao ni ikhtilafu lafdhiyya, ni ile tofauti ya kimatamshi tu. Tamam. Sawa sawa kusema Allah ni mmoja, sawa. Mfano wake Ashaira aseme Allah ni mmoja, sawa. Kisha Maturidia aje kusema kwamba hakuna aliyeviumba hivi isipokuwa Allah peke yake, yani hakuna aliyeviumba viumbe vyote isipokuwa Allah peke yake. Utaona maana ni moja, lakini ikhtilafu ni ya kimatamshi, matamshi yanatofautiana, lakini maana ni moja. Ashaira akasema nini? Allah mmoja. Kisha Maturidia aje kusema nini? Hakuna aliyeviumba hivi viumbe vyote isipokuwa Allah. Je, kuna mtu aliyemtoa Allah katika sifa yake kwamba si Allah? Hapana. Wote wanakusudia maana moja, lakini matamshi yao ndio tofauti. Kwa Ashaira na Al-Maturidiyya ni madhhab mamoja, tofauti yao ipo katika baadhi ya vitu, lakini mara nyingi huwa ni ikhtilafu lafdhiyun, sa inakuwa ni ikhtilafu ya kimatamshi. Tamam. Anasema Sheikh, jama'tu fiha qawaid at-tauhid, nimekusanya fiha ndani ya risala yangu hii, akimaanisha ndani ya kitabu changu hichi, qawaid at-tauhid, nimekusanya kanuni au misingi ya tauhid lilmubtadiina, kwa wale wenye kuanza kusoma fani ya tauhid. Wada'tuha, nimekiweka kitabu changu hichi biuslubin, katika mfumo wadhihin, uliokuwa wazi, sahalin, mwepesi, muyassarin, uliowepesishwa. Wada'tuha, nimekiweka kitabu changu hichi biuslubin, katika mpangilio au katika mfumo wadhihin, uliokuwa wazi, sahlin, uliokuwa mwepesi, muyassarin, uliowepesishwa. Uslubin unaweza kusema mfumo au mpangilio. Tamam. Sailanil maula, sailanil maula, hali ya kuwa ni mwenye kumwomba Mola subhanahu, ambaye utakasifu ni wake yeye, wa taala, na ametukuka, an yataqabbalaha, au kubali huu ufupisho wangu, bimannihi, kwa ukarimu wake, wa karamihi, na kwa utukufu wake. Tamam. Lakini kwa muda mwingine pia alman walkaram huwa vinakuja kwa maana moja. Lakini sasa idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa, vitu vyenye maana moja vinapokuwa vimekaa sehemu moja, basi lazima maana yake itofautiane. Sawa? Na kinapokuwa kila kimoja kipo sehemu yake, inaweza ikachukulika maana ile ile moja. Tamam. Kwa hiyo alman wal karam huja ikawa ni vyote huwa vina maana moja. Alman ukarimu, sawa? Alkaram pia ukarimu, sawa? Lakini idha ijtamaa iftaraqa, vinapokaa sehemu moja ile tafsiri yake huwa inatofautiana. Wa idha iftaraqa ijtamaa, na vinapokuwa kila kimoja kipo sehemu yake basi tafsiri yake huwa ni ile ile moja. Tamam. Mfano wake hapa hii karamu isingekuja ikaja ni manni peke yake, tungesema kwa ukarimu wake, na hii almanni isingekuja ikaja karami hii peke yake, tungesema pia ni kwa ukarimu wake. Lakini kwa vimekutana, basi inabidi tutofautishe tafsiri. Kwa hiyo an yatakabala sailan almaula, hali sailanil maula, hali ya kuwa ni mwenye kumuomba Mola subhanahu, ambaye utakasifu ni wake wa ta'ala, aliyetukuka, an yatakabala, au kubali ufupisho wangu, bimanni, kwa ukarimu wake, wa karami, na kwa utukufu wake. Tamam. Au pia unaweza kusema kwa tafsiri moja, bimanni, kwa ukarimu wake, wa karami, na kwa ukarimu wake. Tamam. Wa yanfaa biha an-naf'a al-amima, wa an yanfaa biha, na atoe manufaa Mwenyezi Mungu, biha, kupitia ufupisho wangu, an-naf'a al-amima, manufaa yenye kuenea, maana manufaa makubwa. Tamam. Kwa maana yale yaliyokuwa ndani ya kitabu hichi kwa kuwa ni yenye kunufaisha, basi naomba Allah ajalie manufaa haya yawe ni yenye kuenea, yenye kuwafikia watu wengi. Tamam. Kiasi kwamba pamoja na uchache wake, lakini yawe ni manufaa makubwa kwa watu. Tamam. Wa yanfaa biha, na Mwenyezi Mungu anufaishe kupitia risala yangu hii, an-naf'a al-amima, manufaa makubwa yenye kuenea. Wa sallallahu, na namuomba Allah ateremshe rehma ala sayidina Muhammad, kwa bwana wetu Muhammad, wa ala alihi, na kwa watu wake, wa sahbihi ajma'in, Au alhamdulillahi rabbil alamin. Anasema wakatabahu, na ameandika maneno haya alfaqiru ila afwi rabbih, mwenye kuhitajia msamaha Mola wake mlezi, Mahmudu ibnu Nuaimi al-Madani al-Husaini, ambaye ni mtunzi wa kitabu. Tamam, na ameweka mwaka kwamba mkiandika kitabu hichi mwaka 1443, sasa mfungo pili mwezi 3 kwa kalenda ya Kiislamu, na katika kalenda ya Kizungu ni mwaka 2021 mwezi wa 9, tarehe 10. Tamam. Anasema Sheikh Al-Mukhtasar Al-Mufid fi Qawaid At-Tauhid, kwa maana ndio mwanzo wa kitabu na ndio uendeleo wa kitabu, sababu mwanzo ni kule kuanza na himdi sasa, lakini hapa pia ameleta kichwa cha habari cha kitabu hichi Al-Mukhtasar Al-Mufid. Huu ni ufupisho wenye faida fi qawaid at-tauhid, katika kuelezea kanuni na misingi ya tauhid. Anasema nu'minu, tunaamini, wa nusaddiqu, na tunasadikisha, jazimina, hali ya kuwa ni wenye kukata shauri, kwa maana hali ya kuwa ni wenye kukubali moja kwa moja, bi anna Allah, kwamba hakika Allah subhanahu, ambaye utakasifu ni wake yeye, maujudun, ni mwenye kuwepo. Bi anna Allah, kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye utakasifu ni wake yeye, maujudun, ni mwenye kuwepo, minal azali, minal azali, tangu na tangu. Kwa maana Mwenyezi Mungu ni mwenye kutangulia kuwepo kabla ya kutangulia kitu chochote kile, na huo utangu wake kwa kutangulia kuwepo hauna mwanzo. Tamam. Kwa hiyo bi anna Allah, kwamba hakika Mwenyezi Mungu subhanahu, ambaye utakasifu ni wake, maujudun, ni mwenye kuwepo, minal azali, tangu na tangu, wujudan dhatiya, uwepo wa kidhati, uwepo wa kidhati, kwa maana ametangulia kuwepo kwa dhati yake tangu na tangu, utangu ambao hauna mwanzo. Tamam. Na alipotaja kwamba wujudan dhatia, anamaanisha kwamba na kila kilichokuwa katika dhati yake pia ni chenye kusifika na utangu. Maana Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ni mtangu, na sifa zake zote ambazo zipo katika dhati yake pia ni za tangu. Tamam. La yumathilu wala yushabihu wujud almakhluqin, akimaanisha la yumathilu wujuduhu wala yushabihu wujuduhu wujud almakhluqin. Tamam. La yumathilu, haufanani uwepo wa Allah, wala yushabihu, na wala haushabihiani uwepo wa Allah, wujud almakhluqin, na uwepo wa viumbe wake. Tamam. Allahu subhanahu wa ta'ala uwepo wake ni wajibul wujud, ni uwepo wa lazima, na uwepo wetu sisi jaizul wujud, ni uwepo wa kujuzu. Sasa tamam. Sisi kuwepo kwetu ni katika njia ya kujuzu. Allah akiamua muda wote kutuondosha atatuondosha, akiamua atuache tuendelee kuwepo tutaendelea kuwepo, lakini uwepo wake ni wajibul wujud, ni uwepo wa lazima. Tamam. Na katumia tamshi la yumathilu wala yushabihu. Je, kuna tofauti kati ya matamshi ya mawili? Naam, tofauti ipo. Mathala ash-shay'u shay'an, si ndio? Mathala shay'un shay'an, kufanana kitu na kitu chengine ni kwa maana ya kufanana kitu kimoja na hicho kitu chengine katika kila kitu. Kufanana kitu kimoja na kitu chengine katika kila kitu. Mfano wake mapacha. Mapacha wanafanana kiasi unashindwa kuwatofautisha mpaka ipatikane alama ambayo wewe utaitambua, pengine kidoti katika sura, pengine mmoja bahati mbaya ilitokea akajichanja, akapata sugu kwenye mkono wake au katika mguu, ndio utawatofautisha, si ndio? Hiyo ndio mathala. Sasa kwa maana hakuna kitu ambacho kinafanana na Mwenyezi Mungu kama yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyo. Sasa na hakuna nini, yani kwamba uwepo wa Mwenyezi Mungu Haufanani na uwepo wa viumbe wake moja kwa moja kama ulivyo uwepo wake, sawa. Lakini pia shabaha shay'un shay'an, kitu kimoja kushabihiana na kitu chingine, kwa maana ni kufanana kitu kimoja na kitu chingine katika baadhi ya sifa, katika baadhi ya sifa. Mathalan, utakuta watu wanafanana katika urefu, lakini rangi, sura tofauti. Wanafanana tu katika ufupi, lakini rangi, sura tofauti. Wanafanana katika unene, lakini rangi, sura tofauti. Wanafanana katika wembamba, lakini rangi, sura tofauti. Kwa hiyo mathalan na shabaha, kuna tofauti kati yake katika maana zake. Tamam. Kwa hiyo uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala la yumathilu wala yushabihu wujud almakhluqin, uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala haufanani na wala haushabihiani na uwepo wa viumbe wake. Sasa tusilazimishe kwamba eti Allah yupo katika sehemu. Ushaambiwa haufanani wala haushabihiani na uwepo wa viumbe wake. Kwa kuwa akili zetu zinasema hakiwezi kuwepo kitu mpaka kiwe katika sehemu. Hiyo ni akili yako wewe, lakini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala la yumathilu wala yushabihu wujuda almakhluqin. Tamam. Aya, kaendelea kusema wa annahu subhanahu, na hakika yeye Allah ambaye utakasifu ni wake yeye, al-awwal, yeye ni wa kwanza, bila bidayatin, pasi na kuwa na mwanzo, al-akhir, na yeye ndiye wa mwisho, bila nihayatin, pasi na kuwepo na ukomo. Tamam. Wa annahu subhanahu, na hakika yeye Allah ambaye utakasifu ni wake, laisa kamithlihi shay'un, hakuna kitu chochote mfano wake, wala yushbihuhu shay'un, na wala hakuna kitu chochote chenye kushabihiana na yeye, wala yushabihu shay'an min almakhluqati, na yeye Allah hashabihiani na chochote katika viumbe wake, biwajhin min alwujuh, kwa namna yoyote, biwajhin min alwujuh, biwajhin min alwujuh, kwa namna yoyote. Hakuna haja ya kutia taaliki, maneno yako wazi. Tamam. Wa annahu subhanahu, na hakika yeye Allah ambaye utakasifu ni wake, wahidun, ni mmoja, ahadun, wa kipekee, fardun, tamam. Wa annahu, na hakika yeye Allah subhanahu ambaye utakasifu ni wake, wahidun, ni mmoja, ahadun, ni wa kipekee, fardun, ni mwenye kupwekeka, ni mwenye kupwekeka, swamadun, ni mwenye kukusudiwa kwa kila kitu. Kukusudiwa manake ndiye mwenye kutegemewa kwa kila kitu. Tamam. La sharika lahu, hana mshirika, wala zaujata, na wala hana mke, wala walida, wala hana mzazi, si mzazi wa kike wala si mzazi wa kiume, wala walada, na wala hana mtoto. Walam yakun lahu kufuwan ahad, walam yakun lahu kufuwan ahadun, akimaanisha walam yakun ahadun kufuwan lahu. Tamam. Na hakuna chochote ambacho kufuwan lahu ni chenye kufanana na Mwenyezi Mungu au chenye kufananishwa na Mwenyezi Mungu. Kufuwan ina maana mbili, kufanana au kufananishwa, kama ilivyokuwa katika masala ya ndoa. Sawa, kwenye ndoa inabidi watu waoane kwa mujibu wa kufuwan, si ndio? Kwa mujibu wa kufanana au kufananishwa. Mathalan, anakuja mume tajiri, sawa? Mume tajiri lililokuwa bora zaidi amuoe mwanamke ambaye ni tajiri kama yeye. Lakini ni kweli kila mwanamke ambaye anaolewa na mume tajiri huwa ni tajiri na yeye? Hapana. Lakini utakuta mwanamke ambaye anaolewa na tajiri anafananishwa na sifa ya utajiri kwa sababu ya utajiri wa baba yake. Tamam. Kwa kuwa baba yake ni tajiri, sawa, basi na huyo binti anafananishwa kwamba na yeye ni tajiri, sawa, anastahiki kuolewa na tajiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya utajiri wa baba yake. Kwa hiyo utaona binti yeye mwenyewe si tajiri, Lakini amefananishwa kwa sifa ya utajiri kwa sababu ya utajiri wa baba yake. Kwa hiyo kufuwan ni kufanana au kufananishwa. Tamam. Kwa hiyo walam yakun lahu kufuwan ahadun, kwa maana walam yakun ahadun kufuwan lahu, na hakuna chochote chenye kufanana au kufananishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tamam. Na hapo kwenye kufananishwa kwa maana hakuna chochote chenye kufanana na wala chenye kustahiki kufananishwa. Na tutumie lugha hiyo. Hakuna chochote chenye kufanana na wala kuwa ni chenye kustahiki kufananishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kusema Sheikh, wa annahu la nafi'a, wa annahu na hakika Allah la nafi'a, hakuna mwenye kunufaisha, wala dharra, wala hakuna mwenye kudhuru, wala mu'tiya, wala hakuna mwenye kutoa, wala mani'a, na wala hakuna mwenye kuzuia, wala khafidha, na wala hakuna mwenye kushusha, wala rafi'a, na wala hakuna mwenye kunyanyua, wala muhyi, na wala hakuna mwenye kuhuisha, wala mumita, na wala hakuna mwenye kufisha, bidhatihi, kwa dhati yake. Kwa maana vipi? Hakuna kiumbe chochote chenye kuweza kuyafanya haya chenyewe kama chenyewe, sawa, pasi na kuwezeshwa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu chenye kuweza kunufaisha na wala hakuna kitu chenye kuweza kudhuru chenyewe kama chenyewe. Hakuna mwenye kuweza kutoa yeye mwenyewe kama mwenyewe. Hakuna mwenye kuzuia chochote, sawa, yeye mwenyewe kama yeye. Hakuna mwenye kushusha wala mwenye kunyanyua wala mwenye kuhuisha wala kufisha, sawa, mwenyewe kama mwenyewe, pasi na nini? Pasi na kuwezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Na haya yote haya ya kunufaisha na kudhuru, kutoa, kuzuia, kushusha, kunyanyua, ni sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, yanapatikana kwa viumbe wake ala wajhi alkasbi, sawa, kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, sawa, kuwawezesha waja wake katika kufanya hivyo na kuviwezesha viumbe vyake katika kufanya hivyo. Nabii Isa alayhi salam alikuwa akifufua wafu, si ndivyo? Alikuwa akifufua wafu, lakini biidhnillah. Ndani ya Qur'an imekuja, sawa. Tamam, hakadha yani sisi tunawasaidia wengine kwa kuwapa sadaka, kwa kuwapa maarifa, kwa kuwapa kadha wa kadha, si ndio? Lakini sio kwa uwezo wetu, ni baada ya kuwezeshana Allah. Na sifa hizi zote ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, bali Allah subhanahu wa ta'ala amewapa nafasi waja wake katika kuyafanya haya kwa ruhusa yake na kwa uwezo wake na kwa kutaka yeye mwenyewe. Tamam. Kwa hiyo wa annahu la nafi'a, haka yake hakuna mwenye kunufaisha, wala dhara, wala mwenye kudhuru, wala mu'tiya, wala mwenye kutoa, wala mani'a, wala mwenye kuzuia, wala khafidha, wala mwenye kushusha, wala rafi'a, wala mwenye kunyanyua, wala muhyi, wala mwenye kuhuisha, wala mumita, wala mwenye kufisha, bidhati, kwa dhati yake, illa Allahu azza wa jalla, isipokuwa ni Allah peke yake ndiyo anaweza kuyafanya haya yote kwa dhati yake yeye mwenyewe. Sawa sawa. Lakini vitu vingine haviwezi kufanya hayo kwa dhati zao. Tamam, sawa, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakapovipa vitu hivyo uwezo kwa ruhusa yake na kwa matakwa yake. Tamam. Akaendelea kusema Sheikh, wa annahu na kai Allah subhanahu, ambaye utakasifu ni wake, ghaniyu, ni mkwasi. Mkwasi kwa maana ni mwenye uwezo usiopimika, uwezo usiokuwa na mipaka. Tamam. Uwezo wa kufanya nini? Uwezo wa kufanya lolote. Kwa upande wa viumbe huku, ghaniyun, mtu yani kiumbe ambacho ni ghani tutakiita kwamba ni tajiri. Na ukiangalia mtu ambaye ni tajiri, anaweza akamtia mtu ndani, anaweza Amua kufanya lolote. Kwa sababu gani? Ana uwezo wa kipesa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala naye anasifiwa kwa sifa gani? Ya ghani. Sawa, kwa maana gani? Mkwasi. Mkwasi kwa maana ni mwenye uwezo usiopimika na usiokuwa na mipaka, uwezo wa kufanya lolote na kuamua lolote kwa wakati wowote na saa yoyote. Tamam. Lakini sio hivyo tu, qaimun binafsi, ni mwenye kujitosheleza kwa nafsi yake. Qaimun binafsihi, ni mwenye kujitosheleza kwa nafsi yake. Allahu subhanahu wa ta'ala hahitaji kitu chochote kile. Sisi viumbe ni dhati, ardhi pia ni dhati, si ndio? Sisi tunahitajia ardhi ili tuweze kukaa, tuweze kufanya kazi zetu, tuweze kula, tuweze kutembea, tuweze kulala, tunahitajia ardhi. Na Allahu subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuhusisha sisi kuwepo wapi? Hapa ardhini. Tamam. Lakini yeye Allah subhanahu wa ta'ala qaimun binafsi, ni mwenye kujitosheleza kwa nafsi yake. Tamam. Hahitaji eti sehemu ya kukaa akae juu ya sehemu hiyo. Itikadi hiyo ya kwamba Allah anahitajia sehemu au yupo katika sehemu ni itikadi ya batil, na itikadi ni yenye kukanusha kwamba Allah si mwenye kujitosheleza kwa dhati yake, wal iyadhu billah. Tamam. Akaendelea kusema Sheikh, mustaghnin an kulli shay'in, Allah si mwenye kuhitajia chochote. Mustaghnin an kulli shay'in, Allah si mwenye kuhitajia chochote. Wala yastaghni anhu shay'un tarafata ainin, wala yastaghni anhu shay'un, na kila kitu ni chenye kuhitajia kwake yeye. Tarafata ainin, hata kwa mpepeso wa jicho. Istaghna maana yake nini? Hataki huyo, hahitaji. La yastaghni, anataka na anahitajia. Tamam. Hivi ni vitendo vya kinyume kinyume, sawa? Vitendo vya kinyume kinyume, ukitia nafi kwa maana ndio vinakubali, ukitoa nafi ndio vinakataa. Istaghna au tuseme yastaghni, kwa maana huyu hataki wala hahitaji chochote. Lakini ukisema wala yastaghni, lakini ukisema la yastaghni, kwa maana anataka na anahitajia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala mustaghnin an kulli shay'in, Allah hahitaji chochote kile. Wala yastaghni anhu shay'un tarafata ainin, na kinahitajia kwake yeye kila kitu. Tamam. Wala yastaghni anhu, na kila kitu ni chenye kuhitajia kwake yeye, tarafata ainin, hata kwa mpepeso wa jicho, kwa maana hata kwa ule wakati mdogo unaopatikana katika nini, kupepesa jicho, basi hakuna kiumbe ambacho eti hakihitajii kwa Allah. Hapana, viumbe vyote vinahitajia kwa Allah wakati wowote, saa yoyote na popote pale, hata kama vyenyewe vitakanusha kwamba havihitaji kwake yeye, lakini hakika vinahitajia kwake yeye, sababu Allah akitaka kuondosha zile neema zake, walau neema moja tu, kile kiumbe kitakuwa kipo katika nini? Kipo katika hali ya uhitaji. Mathalan, kafir ambaye anamkanusha Allah, si ndio? Kafir ambaye amepewa macho na Allah subhanahu wa ta'ala akawa anaona, Allah anapoyachukua yale macho, yule kafir atatadharra, atanyenyekea na kuonesha kwamba anahitajia macho. Akiondoshewa afya aliyokuwa nayo, ataonesha hali kwamba anahitajia afya, ataenda hospitali, atatafuta madawa, atatafuta hiki, atatafuta kile. Kwa hiyo hata kama viumbe vingine vitakuwa vinakanusha hilo, lakini kihakika vyote ni vyenye kuhitajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kila walichokuwa nacho vyote ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa na wewe uwe unakaa kwenye nyumba ya mtu, sawa, uwe unakaa katika nyumba ya mtu kisha umfanyie jeuri ule, kwa umheshimu mwenye hiyo nyumba, wala haumjengei heshima yake, wala hauoneshi kwamba una mpango na yeye, lakini nyumba yake unakaa na unahitajia, na siku akikutoa utakuwa na haja ya kupata pa kuhifadhiwa. Tamam. Akaendelea kusema wa annahu subhanahu, na kaye Allah ambaye utakasifu ni wake, bikulli shay'in alimun, ni mjuzi wa kila kitu. Ya'lamu ma kana, anayatambua yale yaliyotangulia, Anayatambua yale yaliyotangulia kuwepo. Wa ya'lamu ma yakun, na anayatambua yale ambayo yatakuja kuwepo. Wa ya'lamu ma sayakun, na anayatambua yale yatakayokuja kuwepo hivi punde, maana baada ya muda mfupi. Ya'lamu dhalika kullahu tafsilan, anayatambua yote hayo tafsilan, kwa uwazi, pasi na kufichika, pasi na kuwepo na kificho cha aina yoyote. Tamam. Ya'lamu dhalika kullahu tafsilan, anayatambua yote hayo kwa uwazi, pasi na kuwepo kificho cha aina yoyote. Akaendelea kusema Sheikh, wa annahu subhanahu, na yeye Allah sami'un, ni msikivu, basirun, ni mwenye kuona, mutakallimu, mwenye kuzungumza, hayyun, aliye hai, kwa maana yuko hai, la yamut, hafikwi na umauti, la yamut, hafikwi na umauti, na wala hasifiki na sifa ya kupatwa na umauti. Tamam. Hayyun, yuko hai, la yamut, hasifiki na sifa ya kupatwa na umauti. Qayyumun, sawa, qayyumun, Allah yuko juu ya kila kitu. Qayyumun, yuko juu ya kila kitu. Tamam. Tuachane na ile itikadi batili ya ndugu zetu Mawahabi kwamba Allah fi sama, yani wao wamemhusishia Allah kwamba Allah yuko juu ya mbingu. Kwa kauli gani? Ala al-arshi istawa. Ufahamu mbovu Sheikh. Allah kabla ya hapo alikuwa yupo juu ya kitu na yupo juu ya kila kitu, sio fi samaa peke yake. Kwani zikuja aya za kuonesha kwamba Allah yuko sehemu nyingine, wa huwa ma'akum ainama kuntum, naye yuko pamoja nanyi kokote mtakapokuwa. Allah subhanahu wa ta'ala yupo kila sehemu biilmihi, kwa elimu yake, kwa maana kila kitu anakitambua, hata vilivyokuwa chooni anavitambua, kwenye giza anavitambua, kila kitu. Na dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala haifungamani na kitu chochote. Unaposema Allah yuko mbinguni na mbinguni kuna malaika, kwa maana Allah amesongamana na viumbe wake, amebanana nao katika mbingu pale, amebanana nao, si ndio? Kakaa nao pamoja hivi. Ya laha min musiba, msiba mkubwa ulioje! Hiyo ni itikadi mbovu. Tamam. Allah yuko juu ya kila kitu. Allah hasifiki na sifa yoyote, hasifiki na sifa yoyote miongoni mwa sifa za viumbe wake. Ndiyo qayyumun, qayyumun, Allah yuko juu ya kila kitu. La taakhudhuhu ghaflatun, hapatwi na kughafilika, wala sinatun, wala hapatwi na usingizi, wala naumun, wala hapatwi wala sinatun, na wala hapatwi na kusinzia. Sina ni kusinzia jamani, eh? Sina ni ile awali naum, sehemu ya kwanza ya usingizi ndio tunaita kusinzia. Tamam. Ile hali ya mtu kuwa hajalala lakini ndo macho yale tunaona kama yana tamam. Kwa la taakhudhuhu ghaflatun, Allah hapati na kughafilika, wala sinatun, na wala hapati na sifa ya kusinzia, wala naumu, na wala hapati na usingizi. Kwa maana Allah yuko juu ya kila kitu. Hizi sifa zote hizi ziko chini yake na ni sifa ambazo amezihusisha kwa viumbe wake. Tamam. Wa anna sifatahu subhanahu wa ta'ala la tushabihu, tamam, la tushabihu sifati almakhluqin. Wa anna, na hakika sifatahu, sifa zake Allah subhanahu ambaye utakasifu ni wake, la tushabihu sifati almakhluqin, hazifanani na sifa za viumbe wake. Wa annahu, na kae Allah subhanahu ambaye utakasifu ni wake, ikhtassa ba'dha rijali al-ins, amewahusisha, ikhtassa ba'dha rijali al-ins, amewahusisha baadhi ya wanaume wa kibinadamu, binubuwati, kwa kuwapa utume, wa risala. Sasa maana yake ni moja, ar-rasul na an-nabii. Tamam, tumesoma kule nyuma, si ndio? Binubuwa wa risala, kwa kuwapa nini? Utume. Maana yake ni moja, binubuwati wa risala, kwa kuwapa utume. Ingawaje Annabii na arrasul ni vitu viwili tofauti, na tushaeleza kule katika Matnu Sanusi. Auha ilaihim shari'atahu wa kallafahum tablighaha. Auha ilaihim, amewashushia hao wanaume wa kibinadamu aliyowachagua, shari'atahu, amewashushia sharia yake, wakallafahum tablighaha, na akawapa jukumu la kuifikisha sheria hiyo. Wakallafahum tablighaha, na akawapa jukumu la kuifikisha sheria hiyo. Wa anna al-anbiya, na kwamba hakika manabii alayhimu salatu wassalam, rehma na amani ziwe juu yao, masumun mahfudhun qabla an-nubuwati wa ba'daha, muttasifuna bisidqi wal amanati wat tablighi wal fatana. Naam, naomba tukate kidogo hapa ili tusirefushe voice, kisha tunaenda.